Muntu kwiza kuingila kijiji bila kumanya.
Tunataka mzigo wetu. PARUU ziko wapi? Tumekupa kazi hii mwezi wa pili, kwa nini ulete mzigo wetu? Kwa nini? Nitakufanya kitu mbaya mimi.
Ondoeni shaka kwenye jambo hilo.
Nimeipata hiyo PARUU.
PARUU hamuipati. Sasa hivi. Hai binadamu wengine bwana sio wapoje? Ah.
Tangu juzi nimewatuma kazi. Mnaweza mkaniambia PARUU iko wapi?
Mkuu, popote alipo Suraya hakuna chochote kinachoharibika wala kinachoshindikana. Gama ni halali apokee kichapo, kwani yeye anatumia ubabe pasipo akili nyingi. Yeye kila kitu anataka aendeshe kwa ubabe wake, ndio maana kaambulia kichapo.
Fanya haraka kuitafuta hiyo PARUU. Sina tena muda wa kuja hapa. Sina muda tena wa kupoteza. Nasubiri PARUU, naomba mnikabidhi. Mimi naondoka.
Sawa malkia wetu mtukufu.
We siwe. Si nimekwambia ufuate maji? Unazunguka tu na baskeli. Umekuwa na kiburi eti? Hebu chukua mtungi ufuate maji haraka. Kaniletea maji, nataka kupika.
Mama, nilikwambia mwanao jeuri sana, naona sasa anachokifanya. Wakitokea wageni hapa nyumbani si atatuaibisha. Jitahidi ukae na mwanao ongee naye.
Taendelea kuongea naye.
Ah. Hizo bangi zenu nitakuja mfe bure. Ulikuwa unafanyaje hapo?
Nilikuwa najisaidia.
Ah. Ah. Shatupotezea swala wetu sasa. We chaka la kujisaidia mpaka hapa tu ndugu yangu, ushapoteza swala wetu tayari. Ah. Mambo mengine bwana. Oa, tutapata wapi sasa swala mwingine? Ah. Leo tukaangalia huko mbele mbele. Ah. Yaani jamaa wangu tayari nishachoka na kuchoka. Mambo mengine bwana.
Temi! Temi miaka mingi. Temi! Temi miaka mingi. Temi! Temi miaka mingi. Bwenda! Amani tawale. Bwenda! Amani tawale. Ndugu wananchi wa Bwenda, tumkaribishe mpiga ngoma Bateke apigie ngoma mfalme wetu, mtawala wetu, mtemi wetu, ampe burudani kidogo. Bateke, pigie ngoma baba.
Temi! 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 Huu muda ni muda wa kumsikiliza mtawala wetu. Tunaelewana? Ni muda wa kumsikiliza mtawala wetu. Ametuiteni hapa, kuna jambo la kuongea, anataka ongea na wananchi. Anataka ongea na wananchi wake. Kwa hiyo hali ya utulivu ionekane, nimkaribishe mtawala ili aseme na wananchi wake. Mtawala, wananchi wamekusikiliza, wananchi wameitikia wito wako. Karibu zungumze nao mtawala wangu. Temi!
Bwenda! Amani itawale. Bwenda! Amani itawale. Ah, nyie ndo wana kijiji wangu, wananzengo wangu, ni vijana wangu wote, wananchi wangu. Napenda kuwasihi kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja siku zote. Maisha ni popote. Wewe na mimi ni kitu kimoja, hata majirani wote ni kitu kimoja, ni kitovu kimoja. Tuelewane, tukumbuke kitu kimoja. Mgeni tu akija asikae siku mbili tatu nne bila kufahamika ametoka wapi. Kama anakaa siku nyingi, mpeleke kwa mtemi, aweza kwa mtawala, aje afahamika anatoka wapi, anaenda wapi, tumjue, tumfahamu na tambulika anatoka wapi. Wananchi wangu, na wasi kitu kimoja tu, tuwe na uelewano, tushikamane. Tuko wengi sana, kwa lugha nyingine tulibagehu sana, tulibingi sana, tulibado sana, tulibingi sana. Hata kwa mtu kuiza kuingira kijiji bila kumanya olwalahika lazima tumumanye. Tonte bali nkahali jahe, uli nani wewe, uli nkahe, ujilehe, washikila kangwa nani? Tutaelewana tu. Mbona siku zote watu wanaishi na popote pale ni maisha. Na washukuruni kwa hilo, kwa kunisikiza wananchi wangu. Siku zote tuko pamoja. Ukiona jamu mwambie kijana mwenzio, jamaa, rafiki, kuna jamaa bwana amekuja anatutanisha, si tufanyeje? Unaenda na kuteseka. Sikuna mtemi. Kama hajampeleka tukamuulize, tonchali mwa ntemi kukakabujo wingila kahe. Mtamleta, atakuja, alipofikia atamtambulisha. Omaneko kawingila ka olo masumba wanga makali yako masingituko akomanyika koka. Sina mengi, tali na mingi na ina magehu sana. Karibuni wageni, ila wafahamike. Na nakena to batukubane na ntonto bukwela tukwigulu. Nikiongeza waneje.
Temi! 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 Wanakijiji wa Bwenda, tumemsikiliza mtawala wetu. Mtawala akishaongea neno hilo sio ombi. Kama alivyosema na kama alivyonena, mgeni yote atakayepatikana hapa kijijini lazima akaripotishwe kwa mtawala. Bwenda! Amani itawale. Na hiyo ni amri, sio ombi. Wanakijiji, asanteni kwa kuitikia wito wa mfalme. Mnaweza mkaendelea na majukumu yenu mengine.
Hivi una akili wewe? Unajielewa wewe? Sina kuuliza wewe. Unapokuja unasema dada, wewe nililala nimepitiwa usingizi, ng'ombe zimepotea.
Zitapoteaje ng'ombe? Ulienda kulala kule au ulienda kuchunga ng'ombe wewe?
Dada samahani. Yaani na mimi nilipitiwa tu.
Tena kama kuniita dada, mimi sio dada yako, sawa? Kikubwa tunachotafuta hapa ni ng'ombe. Masuala ya dada dada sitaki.
Tena ukomee hapo hapo. Sisi sio dada zako.
Tena akapotea hapo kaleta hao ng'ombe. Fanya haraka bana.
Yule ndio yule.
Sawa, ila tungepata hao vijana ingekuwa vizuri zaidi.
Pia wale watoto wa familia nani? Nini?
Vipi?
Nini?
Wasiwe. Nini?
Nini?
Kule.
Kule kuna nini?
Kuna nini?
Nimeona mtu kule amelala.
Wapi?
Wapi?
Kule.
Wapi umemwona?
Kule hivi.
Una uhakika?
Ndio.
Twende. Twende.
Na kama ni uongo,
Leo utatuona.
Tangulia sasa.
kuniatisha na kazi zangu.
Mama, inabidi uwe makini. Unamwona alivyo huyo?
Ndio, lakini anahitaji kusaidiwa, tumbebe.
Je, kama amekufa?
Mama, unafahamu kwani huyo?
Hapana, simfahamu, lakini anahitaji msaada, asaidiwe.
Mama pamoja na kaka, haina haja ya kubishana sana. Tungemsaidia. Tumsaidieni kwanza, afu mambo mengine yataendelea tukishafika nyumbani.
Basi tumbebeni.
Shija, nenda kalete majani tumkande kande.
Na
Huyo atakuwa amezimia.
Siwe, pata maji. Fanya haraka.
Kweli kabisa.
Wai.
Mkande hiyo miguu.
Mkande ndoko miguuni. Mama si atakuwa sawa.
kuna nini?
Nini hicho?
Mama, mkono wake mbona amekunja?
Haufunguki?
Ndio.
Basi.
Utamuumiza.
Hapana, Shija, mwache.
Utamuumiza.
Tumwacheni mpaka atakapokaa sawa. Atatuambia yeye tatizo ni nini kilichomkuta. Sawa wanangu?
Ndio mama.
Mwacheni apumzike kwanza.
Mama! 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 Mama wai!
Leta kigoda hapo kae.
Mama, vipi tena huyu?
Ameamka.
Ndio nimesikia huyu anapiga kelele.
Ameamka sana.
Mimi nimemwona sasa hivi nafika ndani, nimemwona hapo ameinama.
Dada nani? Eh? Sisi tumekuokota wewe.
Nimeokota.
Eh?
Ndio.
Wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Sifahamu mimi ni nani na sifahamu nilipotokea. Nimeokota hapa.
Binti yangu nilimwagiza porini afate kuni na akaenda kukukuta kule porini umeanguka, akatufuata na kuja kukubeba sisi kukuleta hapa nyumbani.
Kwani hapo kabla hamkuwahi kuniona katika kijiji?
Hatukuwahi kukuona. Ina maana wewe hauna kumbukumbu yoyote? Ukumbuki ulikuwa unatokea wapi, unaenda wapi, ulikuwa na kina nani?
Sikumbuki.
Ukumbuki chochote kile?
Ndio.
Sawa, labda lile tukio lilokufanya mpaka uanguke pale chini wakati wa sasa lilikuwa, unaweza ukatuambia kwamba ni tukio gani? Kumbuki.
Sifahamu chochote.
Mama, hii habari inabidi ifike kwa chifu.
Ni kweli, lakini kwa nini tusingemwacha hata siku mbili tatu akae sawa ndo tumpeleke kwa chifu?
Hapana mama. Itatuletea shida, maana sasa imeshaanza kupata nguvu ya kutoka mpaka nje. Watatufikiriaje wana kijiji kama wakimwona anazunguka na anaishi kwetu na taarifa tujazifikisha kwa chifu?
Kweli.
Itakuwa ni shida, bora tupeleke taarifa kwa chifu. Chifu.
Basi tumuache akae hata ndani ya masaa mawili ili aweze kukaa sawa, maana sasa hivi hata akisimama bado anayumba yumba sana, alafu baadaye tutampeleka kwa chifu.
Sawa.
Kweli mama.
Ngoja mimi nikaendelee kuvunja kuni.
Basi sawa, na mimi ndo nipo huko jikoni naandaa chakula, maana hata kula alikuwa hali.
Haina shida mama.
Haya.
Dada, nakuona unaangalia mazingira
Ndiyo, naangalia angalia.
pazuri.
Ndiyo, ni pazuri.
Haya, ngoja mimi nikuache niende nikaoshe vyombo.
Sawa.
Tumefika nyuma.
Sio mbali.
Ndio, sio mbali.
Unaweza kwenda mwenyewe?
Wai basi usichelewe kurudi.
Kijijini kwetu pamepoa sana. Kwa hiyo yani kuna muda ninakuwepo ninafikiria sana niende mjini.
Ndio. Ah, we ndo napoa kiasi hicho msela wangu. Usinichekeshe mwanangu.
Kawaida sana.
Kwa hiyo kule mishegani ukitaka kwenda.
Mwanangu.
Ndio. Oh, we dogo.
Sana naye mtoto. Mwanangu. Sana naye katoto kale.
Sawa mwanangu.
Ndio.
Mimi hapo cha ukazia kilikuwa nicho tu mwanangu.
Mwanangu siwezi kukusahau bobo.
Naaminia mwanangu.
Nakubali sana.
Kingine, yani kumbuka sana ndugu zako, yani cheka sana na ndugu zako ili unapoondoka hapa kitaani wewe wanakukumbuka kwamba alikuwepo Mr. nani, Mr. nani. Kila mtu anakukumbuka pale maskani.
Unajua mwanangu tini.
Ndio.
Unaanzeje kwa mfano?
Sasa hapa msela wangu,
Aka katoto kalipo na madharau. Wewe. Aka katoto bobu.
we mtoto vipi?
Hapo mwanzo kamepita hapa hivi kakaita nikakwambia minya huenda kajatuona na sasa hivi tena kanatupita. Wewe hujui kusalimia wakubwa wewe.
Shikamoo.
Shikamoni nani? Ni umbu au fisi?
Kwani nyinyi mnashinda kunisalimia mimi?
Shi?
Una mazegele? Una mazegele?
Dada! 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 Dada!
Nini? Nini? Sitaki mtu atusogelee.
Wewe unaongea kama nani?
Wewe unataka nini?
Na unawajibu hivyo kina nani?
Sitaki yote atuguse. Nimwambia msitusogelee.
Nyoka yuko wapi?
Nyoka yuko wapi?
Nyoka yuko wapi?
Wewe nyoka yuko wapi?
Nyoka yuko wapi?
Nyoka?
Nyoka yuko wapi?
Wewe nyoka yuko wapi?
Nyoka?
Yuko wapi nyoka?
Mama, dada alikuwa amebadilika kawa.
Wewe dada yako kabadilika kuwa nyoka?
Mimi nikawa nyoka.
Wewe mtoto. Tena
Unajua usiendekeze masiara wewe. Unajua tumeacha na kazi zetu. Nini sasa hiki mama?
toka lini binadamu akabadilika kuwa nyoka?
Si mtu wa watu huyo kasimama kabisa hapo.
Unajifunza uongo eti? Unajifunza tabia mbaya.
Mama sikuaibishana huku.
Jamani, hatuna muda wa kulaumiana. Huyu sio mtoto kwamba tudanganye kaona nyoka huko hajaona nyoka. Nilichokuwa naomba tuongeze tu makini jamani.
Kwa nini unamsupport huyu?
Hapana, sio kwamba namsupport, lakini nawaomba tuongeze makini katika hili.
Anajifunza tabia mbaya.
Hapana mama, haina haja ya kumzonga sana. Naomba tumchukue dada tuelekee nyumbani.
Twende nyumbani. Dada nenda nyumbani.
Kuwa na amani binti yangu.
Masiara wewe, yaani umeendekeza sana masiara wewe.
Kaka, mwacha kumzonga, tutaongea nyumbani tukishafika.
Watu tumeacha na kazi zetu tunakuja tunakimbilia nini tunakimbilia?
Bichau. Bichau.
Oh, Malikia. Karibu Malikia. Bwenda.
Asante. Haina haja ya salamu. Tukikutana tufanye mambo yetu ya ombe ombe, si unajua?
Ah, sawa Malikia yangu, ngoja nilete kiti.
Unanipatia mimi?
Karibu kiti.
Ngoja nipate.
Karibu sana Malikia wangu.
Asante. Bichau. Yaani mimi kiukweli wake wenzangu nimetokea kuwachukia sana. Sijui kwa nini. Na ndio maana nimekuja hapa kuomba ushauri. Nifanye nini?
Lakini Malikia, hebu jikubali. Wewe ndo mke wa Ntemi katika kijiji cha Bwenda. Achana na hao. Hebu wazoe hivyo hivyo walivyo. Hata wasikupe shida.
Sawa, lakini haitakuja kutokea hata siku moja wanipe sumu kweli.
Ni kweli, lakini sina uhakika kuhusu hilo. Maana wakikupa sumu, Ntemi watakuwa amemharibia sifa zake katika kijiji chetu hiki. Maana wewe ndo mke wa Ntemi ambaye tunayekufahamu, hata kijiji kizima hiki kinajua wewe ndo mke mkubwa, na wewe utabaki kuwa Malikia siku zote. Kwa hiyo wewe kuhusu hao, waache hivyo hivyo. Iwache hivyo hivyo na uwazoee kama walivyo. Hakuna malikia mwingine katika kijiji hiki. Malikia huwa ni mmoja tu siku zote. Jikubali, ujiamini kwamba mimi ndo kila kitu.
Ni sawa lakini
Hata usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Sasa mimi nilikuwepo huko ndani nawasha moto. Nianze kupika. Ngoja nichemshe basi angalau hata miogo. Niwezi ukatoka kwangu hivi hivi.
hapana, yani huko, yani usinione hivi nimekuja haraka haraka. Huyu alivyotoka na mimi nikafanyaje? Nikatoka.
Malikia, subiri basi japo hata maji tu.
Basi nipe maji ya kunywa. Labda maji ya kunywa.
Wewe binti nyoka. Wewe si ndio unajifanya nyoka? Niume sasa, niume. Si niume.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Kwani unataka nini?
Yaani jinsi ninavyokuchukia. Nataka uning'ate.
Alafu sikia nikwambie, mimi sitaki ugomvi na wewe sawa, na sitaki mambo mengine yaendelee hapa. Niache niende. Yaani nakuchukia. Wapi nimetangaza nakupenda. Alafu sikia nikwambie. Usitake kunitafuta sawa, mimi nina mambo yangu mengi niache. Sitaki ugomvi na yoyote.
Ning'ate. Si wewe ni nyoka, ning'ate.
Unataka kung'ata si ndio?
Ndio. Ng'ata.
Unaenda. Si unataka kung'atwa? Wewe si unataka kung'atwa?
Hapana, nisamehe.
Wewe tena una bahati, kione kilivyo. Unajifanya unafasi ugomvi wakati ugomvi huwezi muone. Sasa mbona unaogopa? Si ungetulia hivyo hivyo.
Hatuko tayari kuiona dunia ikiangamia. Hivyo jukumu la kuilinda dunia ni ya kwetu pia. Sawa Sofia? Sanju. Binadamu ana tamaa sana. Tukipata upande wa pili wa hii PARUU, basi dunia itakuwa salama. Sawa Sofia? Tuwe makini. Sawa. Sanju. Inabidi itafutwe PARUU nyingine ifatwe. Sawa Sanju?
Sawa.
Hivyo basi, polisi wa PARUU ni wa kwetu na sisi ndo nyoka halali.
Tunatakiwa tuilinde PARUU. Sawa? Binadamu wataitumia kwa mabaya, na wale wakiipata hii nyingine wataiangamiza dunia.
Vipi?
Shida nini?
Hiyo ni damu.
Tumsaidieni.
Vitu kama hivyo. Huyo mmeenda mmemleta, hata mnishirikishi mimi mama yenu kwamba mama kuna moja mbili tatu. Mmefanya nyinyi kama nyinyi. Sasa hivi kuna yule binti tulimleta, bado hatujamfikisha hata kwa Ntemi kumtambulisha. Leo mmeleta mwingine. Hivi mnategemea kitakachotokea nini Ntemi akija kuligundua hivi?
Mama, tumemkuta na hali mbaya. Hata kama ungekuwa ni wewe mama, usingemwacha kwenye ile hali.
Halafu mtambue kabisa hawa watu sio wa hiki kijiji.
Mama, taratibu atasikia.
Sio wa jamii yetu hawa.
Mama, naye ni binadamu anahitaji kusaidiwa.
Kweli.
Sawa, mmempa huduma ya kwanza. Kwa hiyo
Mama, hebu tunakuomba tu mama umsaidie naye kama tulivyomsaidia yule.
wanangu, mwe mnafikiria kwanza ndo mnafanya. Sio mnakurupuka tu, tunajiweka hatiani akija kujua Ntemi. Mnamjua
Ndio, lakini naye ni binadamu anahitaji kusaidiwa na binadamu mwenzie.
Kweli mama, kweli mama. Hebu tunakuomba tu mama tumsaidie tu kama tulivyomsaidia wa mwanzo.
lakini muwe makini, wasije wakazunguka zunguka huko asije akawaona Ntemi. Sawa?
Sawa.
Sawa mama,
Mmesikia?
Sawa.
nimekuja.
Muwe makini, yani muhakikishe kwamba hawatoki. Mimi naenda kuendelea na kazi zangu.
Haya mama.
Haya sawa. Niliwaambia mama mkorofi, taanza kudisi kuhusu huyu mtu tunaomleta nyumbani.
Wewe kama ungefanyaje kaka?
Basi bwana, kwa kuwa lishatokea tu.
Hapo cha msingi tuwe makini. Tuweni makini.
Bwenda.
Bwenda.
Ukisalimiwa Bwenda unaitikia kwamba amani itawale. Bwenda.
Amani itawale.
Naona unaangalia angalia mazingira yetu.
Ndio.
Sawa kabisa.
Hii ni nini?
Hilo ni joki
Joki.
ajili ya kulima wakati wa masika. Tunamfunga ng'ombe na kuna jembe pia, anaenda kulima.
Ya kulimia ile.
Ndio la kulimia. Vipi mjini havipo hivi?
Hii hakuna.
Hujawahi kuviona?
Si hakuna. Nikajua, nilifikiri labda ni benchi.
Lakini baada ya siku mbili hizi nataka nikupeleke kwa Ntemi. Nyinyi mnaita sijui mfalme.
Mfalme.
Ila Ntemi.
Sasa
Ila sasa ukifika huko kwa Ntemi utasalimiwa Ntemi, ukisalimiwa Ntemi unaitikia.
ndio.
Unanielewa? Lakini ulogeshiwa Ntemi na nhozunya ateme miaka mingi.
Umesemaje?
Yaani inamaanisha kwamba ukifika kwa Ntemi, ukisalimiwa Ntemi unaitikia atawale miaka mingi.
Sawa.
Umenielewa hiyo?
Atawale miaka mingi.
Atawale miaka mingi ndo salamu ya hapa kijijini kwetu cha Bwenda.
Sasa kuna haja mimi kwenda kwa Mtemi?
Yeye lazima ufahamike, maana usipofahamika akikukuta hapa pasipo taarifa yoyote tutakuwa na shida sana. Kwa hiyo nitakupeleka ukatambulike, ufahamike katika kijiji hiki.
Basi sawa, jakalolwe ukifule kwanza.
Naam.
Namaanisha kwamba nenda ukapumzike, mimi niendelee kwanza na kazi zangu.
Sawa, huyu binti atakuwa bado kapumzika?
Ndiyo, yumo bado amepumzika, hajatoka.
Sawa, kajua akashaamka.
Hapana, bado.
Ah, sawa mama.
Basi endelea kuangalia mazingira.
Sawa.